Viongozi wakuu wa nchi, wanasiasa na mawakili wamejitokeza kuandamana mtandaoni kwa kukerwa kwao na mashambulio ya Rais William Ruto dhidi ya idara ya mahakama. Haya yanajiri baada ya Rais Ruto katika hotuba yake kwenye mazishi katika kaunti ya Nyandarua siku ya Jumanne kudokeza kuwa utawala wake hautafuata tena maagizo ya mahakama, huku akishutumu idara ya mahakama kwa kuchukua hongo ili kuhujumu serikali. Nikinukuu, "Mahakama yetu tunakuheshimu, lakini kuadhibiwa kwa mahakama na maafisa wa mahakama wafisadi lazima kukomeshwe nchini Kenya. Tutakomesha na vyovyote itakavyokuwa," alisema rais. Gavana wa Siaya na wakili mkuu James Orengo akiingia kwenye jukwaa la X, zamani Twitter, alimkashifu Rais Ruto na kutaja kauli zake kama uchafu kwa utaratibu wetu wa kikatiba. Kulingana na kiongozi wa chama cha Third Way Alliance na mtaalamu wa masuala ya katiba Daktari Ekuru Aukot, matamshi ya rais ni sawa na vitisho vya moja kwa moja dhidi ya idara ya mahakama pamoja na majaji binafsi, huenda wale ambao wamefanya maamuzi yasiyofaa dhidi ya utawala wa Kenya Kwanza. Profesa Makau Mutua, profesa wa sheria na msemaji wa chama cha upinzani cha Azimio la Umoja One Kenya wakati wa maandalizi ya uchaguzi wa 2022, kwa upande wake alimshauri Ruto kuisafisha idara ya mahakama badala ya kuchukua mkondo wa kukaidi maagizo ya mahakama ingeipeleka nchi katika njia isiyo na sheria. Zidi kufuatilia Simulizi Media kwa sasisho zaidi na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.